Yesu amewambwa ama amesulubishwa msalabani.
crucified at the cross. Why was he crucified on the cross?
Mbona kasulubishwa ama akawambwa msalabani?
The Bible said he was crucified to be an example like a serpent that Moses met in the wilderness, so that when other people are beaten with other serpents, when they look at the cross, they shall be healed.
Biblia yasema alisulubishwa ili kuwa taswira ama mfano wa nyoka ambaye Musa alimtengeza kule jangwani, nyoka wa shaba akamtundika juu ya mti, hivi kwamba mtu yote ambaye anatazama ataweza kupona.
That is to say like this, the rod that Aaron had was an example of the Lord Jesus Christ,
Ni kusema hivi, fimbo ambayo Haruni alikuwa nayo ilikuwa ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who is now an example of a serpent that is being raised at the wilderness.
ambaye ni mfano wa yule nyoka aliinuliwa kule jangwani.
And this rod changed into a serpent to destroy other serpents.
Na fimbo hii ambaye ilibadilika kuwa nyoka kuangamiza nyoka wengine.
And Jesus is lifted up at the cross
Yesu ameinuliwa pale msalabani
as an example of a serpent in the Old Testament,
kama mfano wa nyoka kwenye Agano la Kale,
who was a rod that Aaron was walking with.
ambaye alikuwa ni fimbo ambayo Haruni alitembea nayo.
And the Bible says that when Jesus Christ was lifted up,
Biblia yasema Yesu Kristo alipoinuliwa juu,
when he was lifted up, he was lifted as a serpent.
aliinuliwa juu kama nyoka.
Why a serpent?
Mbona nyoka?
A serpent is the animal that was cursed.
Nyoka ni mnyama aliyelaaniwa.
So at the cross, Jesus is lifted up as a serpent to carry all the curses of men.
Kwa hivyo pale msalabani Yesu ameinuliwa kama nyoka ili kubeba laana zote za wanadamu.
That is why he's lifted up as a serpent.
Ndio maana aliinuliwa mfano wa nyoka.
He's the rod.
Yeye ni fimbo, fimbo, fimbo ambayo tunapoitazama tutashinda, tutashinda, tutashinda.
Rod that when we look at, we shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
The Bible said this name
Biblia yasema jina hili liko juu ya majina yote.
is above every name. Colossians chapter 1 verses 5.
Wakolosai 1 mstari wa 5.
Colossians chapter 1 verses 5.
Wakolosai 1:5.
For by him were all things created
Maana kupitia kwake vitu vyote viliumbwa, vilivyoko mbinguni, duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni mamlaka ama enzi ama mamlaka ama nguvu, vitu vyote viliumbwa, viliumbwa kupitia kwake na kwa ajili yake.
that are in heaven, that are on the earth, visible and invisible, whether they be throne or dominion or principality or powers, all things were created by him and for him. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
That is above the name of Jesus.
Basi jina la Yesu liko juu ya vitu hivi vyote.
Philippians chapter 2 verses 10.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 10.
Philippians chapter 2 verses 10.
Wafilipi 2 mstari wa 10.
The Bible says like this, that at the name of Jesus, every knee should bow of things in heaven, things in earth, things under the earth, things in heaven, things on the earth, things under the earth.
Biblia yasema hivi, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa kwa vitu vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na chini ya ardhi, vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na chini ya dunia.
At the name of Jesus, things shall bow.
Kwa kutajwa jina la Yesu, vitu vitapiga magoti mbele yake.
In fact, the Bible does not say people shall bow.
Biblia haisemi eti watu tu ndio watakaoinama mbele zao.
No, it says things.
Sema vitu, vitu, vitu ina maana, vitu ina maana watu, kila kitu, mapepo, magonjwa, korona, kila kitu, kila kitu kina goti.
Things. Things means people, everything, demons, diseases, corona, everything. Everything has knees. Every time you call the name of Jesus,
Kila wakati unapolitaja jina la Yesu, yatapiga magoti mbinguni, duniani, hata chini ya dunia, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
they shall bow. In heaven, on the earth, under the earth. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Number 4, what happened at the cross?
4. Nini kilitukia pale msalabani?
Jesus became the high priest.
Yesu akawa kuhani mkuu.
He became the high priest.
Alifanyika kuwa kuhani mkuu.
Priesthood was changed.
Ukuhani ulibadilika.
The old priesthood changed
Ukuhani wa kale ulibadilika pale msalabani.
at the cross. In fact, the priesthood changed at the ninth hour.
Ukuhani ulibadilika Saa 9, kwa sababu
Because Jesus was supposed to die at the sixth hour,
Yesu ilimpasa afe saa 6.
because that is where darkness started.
Hapo ndipo giza lilifunika dunia nzima,
Darkness was there for 3 hours.
na giza lile likafunika nchi kwa masaa 3.
But when Jesus will have died at the sixth hour,
Wakati ilimpasa Yesu kufa saa 6,
he will have died when there is no priest at the temple.
ilimpasa afe wakati hakuna kuhani kwenye hekalu, basi angechukua ukuhani.
So he will not have taken over the priesthood. And the Bible says he will not have fulfilled all prophecy.
Biblia yasema basi angetimiza unabii wote,
Because prophecy says he's supposed to die at the ninth hour.
maana unabii ulisema yampasa afe saa 9.
So between the sixth hour and the ninth hour, there was darkness everywhere.
Kwa hivyo kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza lililofunika nchi nzima.
This is where there was war between Jesus and the devil.
Hapo ndipo kulikuwa na vita kati ya shetani na kati ya Yesu na shetani.
Because he would have died before the ninth hour,
Maana kama angelikufa kabla ya saa 9 angekuwa ametimiza unabii.
he would not fulfill prophecy. But Jesus fought.
Lakini Yesu alipigana.
He fought.
Alipigana.
And when he died at the ninth hour, he died when there was a priest in the temple.
Alipokufa saa 9, alikufa kukiwa na kuhani hekaluni.
And the Bible said the veil in the temple was cut into two, from top and not from below.
Biblia yasema ya kwamba pazia ya hekalu ilipasuka kutoka juu na sio chini.
From below, man is doing it.
Kutoka chini ina maana mwanadamu ndiye anafanya, lakini kutoka juu ni Mungu anayetenda.
But from top, it is God was doing it. It was cut from above to below.
Ilianzia juu kusonga chini,
And a priest was inside.
na kuhani alikuwa hekaluni.
And for the first time, a temple had no veil,
Na kwa mara ya kwanza basi hekalu ikakosa pazia, ambayo ni mwili wa Yesu Kristo ulikuwa sasa wafa kwa ajili ya mwanadamu.
was now dying for the sake of man. And Jesus became the high priest.
Yesu akawa kuhani mkuu, akawa kuhani mkuu.
He became the high priest. Somebody say amen.
Tuaseme amen.
Hebrews chapter 6 verses 20.
Waibrania mlango wa 6 mstari wa 20, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this: whither the forerunner is for us entered,
basi mtangulizi wetu aliyeingia, hata Yesu,
even Jesus, made an high priest forever,
alifanyika kuwa kuhani mkuu milele baada ya kufuatia ukoo wa Melkisedeki.
after the order of Melchizedek. Melchizedek, this is the order which is not Aaronic order.
Melkisedeki, huu ni ukuhani usio wa kiufalme.
This is Melchizedek order,
Huu ni mpangilio wa Kimelkisedeki wa kiufalme.
a royal order. Hebrews chapter 9 verses 12.
Waibrania mlango wa 9 mstari wa 12, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this: neither by the blood of goats
basi sio kwa damu ya mbuzi ama wanyama,
and calves, but his own blood he entered in once into the holy place,
sio kupitia kwa damu ya mbuzi ama wanyama, lakini kupitia kwa damu yake mwenyewe aliingia,
having obtained eternal redemption for us.
akishapokea ukombozi wetu milele.
He obtained the eternal redemption for us.
Alipokea ukombozi wetu milele.
Let's look at Luke chapter 23 verses 44,
Luka, tutazame Luka 23:44, mahali ambapo nimezungumzia kidogo.
which I've just talked about. The Bible said like this: and it was about the sixth hour,
Biblia yasema hivi: ilikuwa ni wakati wa saa 6 hivi,
and there was darkness over the whole earth until the ninth hour.
giza likatundika dunia nzima, likakumba dunia nzima.
This is just what I was explaining.
Ni kile hata ambacho nimekuwa nikieleza ya kwamba saa 6
That at the sixth hour, the devil wanted Jesus to die at the sixth hour.
shetani alitaka Yesu afe saa 6, lakini kulikuwa na vita.
But there was war. There was war for 3 hours until he died at the ninth hour.
Kulikuwa na vita masaa 3 hadi akafa saa 9.
And he said, it is finished.
Kasema imekamilika, imekwisha, kila kitu kimekwisha.
Everything was over. Victory was scored when he died at the prophetical time.
Ushindi ukapatikana alipokufa masaa ya kiunabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews chapter 10, verses 19 to 20.
Waibrania mlango wa 10, 19 mpaka 20, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this: having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus,
basi tu wapendwa, tukiwa na ujasiri kuingia patakatifu patakatifu
by a new and living way which he has consecrated for us through the veil,
kwa njia iliyo ya thamani, njia iliyo bora zaidi ambayo amefanya kupitia kwa pazia,
that is to say, his flesh.
kwa kusema mwili wake.
That means like this, in this point 4, because Jesus died on the cross.
Ina maana hii ya kwamba wakati huu,
In the book of Hebrews chapter 10 verses 19 to 20,
Waibrania mlango wa 10, mlango wa 9 mstari wa 12.
the Bible says like this: having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus,
Biblia yasema hivi. Kuradhi, Waibrania 10:19 mpaka 20. Tukiwa na ujasiri kuingia patakatifu pa patakatifu
by a new and living way which he has consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh.
kwa njia mpya ambayo ametanguliza, ambayo ni kusema kupitia mwili wake.
Every child of God has boldness to enter into his presence now.
Kila mwana wa Mungu ana fursa kuingia uweponi mwa Mungu. Sasa waingia pale kwa ujasiri.
And you enter with boldness. When you're praying, pray with boldness.
Ukiomba, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri.
Pray with boldness. God is saying now you can enter in boldness because of the blood of Jesus.
Mungu asema waweza kuingia kwa ujasiri kwa ajili ya damu ya Yesu.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Now you can enter into boldness in your prayers.
Sasa waweza kuingia kwa ujasiri katika maombi yako.
May the Lord bless you and God help you to have the understanding of what God has done at the cross.
Mungu akubariki na Mungu akusaidie kuwa na ufahamu kwa kile ambacho Mungu alifanya pale msalabani.
God bless you.
Mungu awabariki mno. Ndugu na dada yangu, umesikia ujumbe huu.
You have heard this message. Died for you.
Alikufa kwa ajili yako huyu Yesu.
This time, I want you to receive the Lord Jesus Christ as your personal Savior.
Wakati huu ningelipenda umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Wherever you are, just raise up your hand, or you can kneel down, then pray after me.
Popote ulipo, inua mkono wako ama waweza piga magoti, omba baada yangu.
Say, Lord Jesus, forgive me.
Bwana Yesu, nisamehe, samehe dhambi zangu ninazojua na zile ambazo sifahamu.
Forgive my sins. The one I know and the one I didn't know. God, forgive me.
Mungu nisamehe.
Remove my name from the book of life.
Toa jina langu toka kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Put my name in the book of life. Let us pray together with you.
Hebu tuombe pamoja nawe.
Father, in the name of Jesus, I pray for that brother, that sister.
Baba, kwa jina la Yesu, naombea ndugu huyo dada.
God, forgive her sins.
Mungu samehe dhambi zake, samehe dhambi zake, uandike jina lake kwenye kitabu cha uzima, ondoe jina lake kitabu cha mauti.
Forgive his sin. Write his name in the book of life. Remove his name from the book of Hex. Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
God set you free.
Mungu akuweke huru, Mungu akuoshe, akukamilishe.
God wash you. God make you whole. You are set free.
Umewekwa huru, wewe umezaliwa mara ya pili.
You are born again. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba, amen.
Amen. I want to pray for other people.
Ningelipenda kuombea watu wengine, waweza kuwa na mahitaji mengine, wajua mahitaji ulionao.
You could be having other needs. You know the needs you're having. I want us to pray together.
Ningelipenda tuombe pamoja.
Just believe God.
Mwamini tu Mungu.
Father, in the name of Jesus, touch that lady, touch that child, touch that person who is feeling sick.
Baba, katika jina la Yesu, guza huyo binti, guza huyo mwanamke, mwanaume, yule ambaye ni mgonjwa.
I command every sickness to go in the name of Jesus.
Naamrisha kila magonjwa kuondoka katika jina la Yesu.
The Lord make you whole.
Mungu akamilishe, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu.
Be whole. Be whole. Be whole. In Jesus' name. Amen. God bless you so much.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Please remember, there is my number is just there.
Tafadhali kumbuka jina langu, nambari yangu iko pale.
You can ring, we can pray together with you.
Unaweza nipigia simu, tunaweza wasiliana.
Please, you can also follow me at the YouTube.
Pia waweza kunifuatilia kwa YouTube.
You click Dr. Ochillo
Basi unabonyeza tu pale Dr.
and remember to subscribe.
Ochillo, alafu unasagura.
God bless you so much.
Mungu awabariki.